Tukio ambalo limeibua mtazamo tofauti na hisia tofauti za Watanzania ambao walikuwepo kushuhudia na wengine ambao wameshuhudia kupitia vyombo vya habari mbalimbali tukio la muungano wa Tanganyika na Zanzibar vilivyofanyika katika uwanja wa Jamhuri jijini Dar es Salaam. Ni kutokana na huyu mtu ambaye ni komando, yupo ameonekana akiwa katika kikosi cha makomando akiongea na akishuka kwenye helikopta. Mtazamaji, watu wamehoji sana na wameshindwa kupata majibu ambayo ni moja kwa moja, kwa sababu huyu mtu ambaye unamuona hapa ndo mtu ambaye alionekana katika maeneo ya Ikulu ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambapo alikuwa akiuza madafu nje katika siku ambayo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aliweza kualika watu katika iftari ambayo aliandaa Ikulu. Sasa huyu mtu hii picha ya au huyo mtu ambaye alionekana katika eneo la kuuza madafu katika eneo la Ikulu wanamfananisha na mtu ambaye ameonekana katika kikosi cha makomando iliyofanyika katika sherehe za muungano wa miaka 60 ya uhuru. Watu wameshindwa kuelewa hiki kinachofanyika ni nini. Ni miaka 60 ya uhuru ambayo imefanyika katika viwanja vya Uhuru jijini Dar es Salaam. Watu wameshindwa kuelewa kwamba huyo mtu alionekana katika kikundi cha makomando akishuka kwenye helikopta ndo huyo mtu ambaye aliyekuwa akiuza madafu nje ya Ikulu katika siku ambayo Mheshimiwa Rais alialika watu mbalimbali katika kusherehekea au kula iftari. Watu wameshindwa kupata majibu kamili, ni nini au ni nani huyu, ndo yeye au yeye ni mwingine, ni watu wanaofanana au ni kitu gani? Mtazamaji, mwenye majibu kamili hayupo, bado hawajajua, japo watu wengi wanasema kwamba teknolojia ni kitu ambacho ni cha kukiogopa sana, kwa sababu huyu mtu anafanana kabisa au ni yeye mwenyewe. Watu hawaelewi. Pengine kama sio yeye mwenyewe basi ni inawezekana ni hawa watu ni ndugu na pengine ikawa hivyo, lakini majibu halisia na picha halisia ya kilichotokea katika sherehe za muungano bado haijaeleweka bayana kwamba ni mtu yule yule ambaye aliuza madafu kule nje Ikulu katika siku ya iftari ambayo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano aliweza kualika watu mbalimbali au ni mwingine. Mtazamaji, mimi sina majibu. Mimi kukiniuliza kuhusu mimi kwa upande wangu nitakwambia hawa watu naweza nikasema ni picha wamefanana, ila kwamba huyu ndo huyu moja kwa moja sina majibu kamili na sijui, ila ukiangalia picha za hawa watu wanafanana sana, na kama sio mtu mmoja basi hawa watu wanafanana mno, na yawezekana wakawa kama ndugu vile, pengine hatujui nini kilifanyika, ila ukweli ni kwamba katika jeshi la Tanzania watu au makomando tunao wa kujivunia, kwa sababu kilichotokea na kuonyeshwa katika maonyesho hayo ni tukio kubwa mno, na mafunzo ambayo ameonyesha pale au matukio aliyoyafanya ni matukio ya kufurahisha na ni matukio mazuri sana, na hii ni kuonyesha kwamba jeshi la Tanzania ni jeshi zito, linajiamini na liko tayari kulinda nchi yake kwa namna yoyote ile. Mtazamaji, nikuache na swali. Hivi hawa watu ni mtu mmoja au hizi picha ambayo imeonekana kwa yule mtu mzamadafu na huyu komando ni mtu mmoja au ni watu wawili tofauti? Wewe mtazamo wako ni nini? Tuambie kwenye comment hapo, lakini pia ni kuache uendelee kutazama hii video, ni yeye huyu au ni mwingine? Asante, usisahau kusubscribe kupitia hapa hapa.
Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania linashiriki ulinzi wa amani katika mataifa mbalimbali ndani na nje ya bara la Afrika. Baada ya muda mfupi kitaingia kikundi cha kusafisha njia kabla ya kikundi cha komando kuja kuonesha maonesho yao ambao wameyapanga na kuyaonesha siku ya leo. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, kikundi maalum cha komando kinachotekeleza majukumu yake ndani na nje ya nchi hii kinaingia uwanjani Ili kuonyesha namna gani kinapokuwa katika majukumu ya doria mbalimbali za uchunguzi na pamoja na za kimapigano, namna wanavyoonekana katika jukumu hilo. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, kikundi hicho kitaonesha namna komando anavyoonekana. Mizigo unaona wamebeba komando hao yana uzito usiopungua kilo 70. Ndani ya mabegi hayo kuna zana mbalimbali za kimapigano zinazomwezesha askari mmoja kukaa zaidi ya mwezi mmoja akitekeleza majukumu yake bila kuhitaji msaada wowote ule. Kikundi hicho kinaongozwa na Kapteni Paul Elia Masei. Ndani ya kikundi hicho kuna watu ambao wamejifunza katika namna mbalimbali. Kikundi hicho kuna watu ambao wako zaidi katika namna ya udunguaji ama sniper. Kikundi hicho kuna watu ambao wamejifunza zaidi katika namna ya kitabibu, ambapo askari mmoja atakapopata shida wakati akitekeleza majukumu yake, mmoja wao atatumika kwa ajili ya kumtibu na kumfanya awe vyema kuendelea na majukumu mengine. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, komando anapokuwa katika majukumu mbalimbali, hasa katika majukumu ambayo yanamfanya awepo msituni kwa muda mrefu, wakati akichunguza na kufanya majaribio ya zana mbalimbali za huduma ambazo zinamsaidia katika kutekeleza majukumu mbalimbali, huwa ana vitu mbalimbali ambavyo vinamfanya kumwezesha kutekeleza majukumu yake bila kuhitaji msaada wowote ule, kama chakula, madawa, risasi na zana zozote zile za kivita ambazo huwa anazitumia katika majukumu yake. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, wakati komando akitekeleza jukumu lolote lile, mmojawapo akipata matatizo ya kimajeraha, basi haitolazimu kikundi kizima kichukue machela kwa ajili ya kumbeba. Atatumika komando mmoja atakayekuwa na jukumu la kumnyanyua mwenzake pamoja na vifaa vyake, mabegi na dhana zote alizokuwa amebeba, watazibeba pamoja na kusogea katika eneo ambalo amejeruhiwa mpaka pale atakapoelekea katika eneo ambalo atapata msaada wa kimatibabu zaidi. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, silaha unazoziona wamebeba komando hao, kila moja ina kazi yake. Silaha hizo zinatumika kwa upamoja katika kushambulia na kujilinda, lakini kila moja ina kazi yake na mahala pake ambapo inatumika zaidi ya nyingine. Hapo kuna silaha za msaada, hapo kuna silaha za mapigano ya kawaida, hapo kuna silaha ambazo zinatumika kwa ajili ya udunguaji, hapo kuna redio ambayo unatumika kwa ajili ya mawasiliano pindi kikundi kinapokuwa kimetawanyika. Hapo kuna zana ambazo zinamsaidia komando aweze kuchimba chini ili kufukua mabomu yaliyozikwa ardhini ambayo yalitegwa labda na adui, ambapo angeweza kikuzuru kikundi chetu. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, baada ya kikundi hicho kinachoonyesha komando anapokuwa katika doria mbalimbali za mapigano pamoja na uchunguzi kupita, kitaingia kikundi kitakachokuja kuonyesha kwata mbalimbali za mapigano katika mapigano ya mjini. Kitaonyesha namna komando anavyopigana hasa akiwa katika maeneo ambayo yana majengo, maeneo ambayo yamechangamka, yana nyumba mbalimbali, ili kuonyesha namna gani anavyoweza kujilinda na kupambana bila kuleta madhara ya namna yoyote ile kwa kikundi.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, siku zote komando anapokuwa katika majukumu yake, kitu cha kwanza ambacho kinakuwa juu zaidi ni morali. Morali unakuwa juu zaidi, hata kuwe na mvua, kuwe na jua, kuwe na hali yoyote ile, yeye morali yake unakuwa juu ili kumfanya asichoke na kuongeza nguvu zaidi katika kutekeleza jukumu lolote lile atakalopewa. Hata pale unapotegemea atakuwa amechoka zaidi,